Ruto ni mtu muungwana sana, na vile mimi nimepima kwa ground, ukiangalia kama Western, mtu kama walikuwa wanasema Ruto ni mubaya, mtu alikuwa anasema Ruto ni mbaya, mtu kama Oparanya saizi hawa kwa government na Gen Z walitafutia Oparanya kazi na wakatafutia huyo Mombasa kazi Hassan Joho.
300 lakini nalipwa. Imagine nimelipa. Wallahi nimelipa 300, si ndio jamaa? Hata kama ungeongea ningelipa. Wallahi. Haina baya. Bora mimi nimefurahia leo sana nimeenda Sitaki kutafuta twende Rupa Mall. Tupige tofauti tena tubonge ama.
Joho, Joho eh.
Sasa we andamaneni mkitafutia watu wengine kazi, nyinyi mkikufa kwa street huko, si hatuna shida.
Cheki. That 250. 250 mimi naenda kusumbua tu.
Sisi tuko tu hapa, lakini wewe fikiria maisha yako, acha kufikiria maisha ya kutafutia watu kazi.
Kusumbua tu. Tulipa baadaye.
Kwa hivyo unasema Ruto ako sawa kabisa.
Ruto ako sawa, hana makosa.
Sana.
Ruto, kuna mtu amechokoza Ruto?
Ambia watu hata sisi ni wageni.
Kuna mtu Ruto amechokoza mtu? Si Ruto yako kazi. Sasa si unga imeshuka bei?
Eh, kikia hata sisi ni ng'ombe.
Si mlisema unga ishuka bei, unga ishuka shuka bei. Nini kingine mnataka? Ah, mko na shida nyingine ama?
Hebu ambia Wakenya kitu, hebu ambia Wakenya kitu kuhusu Ruto. Hebu ambia Wakenya kitu ambao wanasema Ruto sijui amfanya nini, Ruto sijui, hebu ambia Wakenya kitu.
Eh, ambia
Wa Kenya waseme wanataka nani akuwa president. Waache kusumbua nchi. Sisi nchi yetu ya Kenya tunataka amani. Mambo ya kusema sijui oh, sisi tunataka amani nchi yetu ya Kenya.
Mount Kenya.
Ruto ako sawa, yeye is the leader, is the best leader. Na huyo ndio mtu anajua kuchunga nchi.
Kwa hivyo unamaanisha next election Ruto anapita asubuhi.
Asubuhi mapema. Tena niko na kura hapa na mimi naamka saa 11 naenda kupigia Ruto kura, aende ingia State House amalize uongozi yake.
Saa 11.
Na ma-Gen Z wenzako kisia kuongea hivi, labda walikuwa wanasema labda unaongea, ma-Gen Z wanasema huyu anaongea nini? Hebu ambia ma-Gen Z kitu, kwa nini unasema hii maneno?
Hawa Gen Z walitafutia Oparanya kazi na wakatafutia baba aingie kwa serikali na wakatafuta ule wa Mombasa Hassan Joho apate kazi. Sasa wasahii wako wapi?
Kwa serikali.
Si wako government?
Eh.
Sasa hivi wa Gen Z sasa wako wapi? Kwa manyumba wamenyamaza. Sasa waache kupiga kelele hii hapa chini chini.
Amelala.
Hawa waseme tu kenye wanataka wapewe.
Hiyo imekuwa ni nani ya huyu jamaa ambaye tumeweza kumuongea naye hapa leo na mambo yake. Nafikiri Ruto ameweza kusikia, ma-Gen Z pia mlipo pale mmeweza kusikia mambo ya kijana amesema Ruto ako sawa na mambo yote inaendelea vizuri. Kwa hivyo ameweza kutoa kauli yake na nafikiri tumeweza kusikia, na mzee pia alisema kauli yake tukaweza kusikia. Bila kusahau ni mimi wenyu Dojes Dogo, Mr President mwenyewe, bila kusahau tupo na Wazito TV 254 out.